Tangu sasa, e Jehova, na ratiba yote ambayo tufanya mahali pa Bwana, tunaomba ipate kibali machoni pako mfalme wa amani. Mungu karibu utamalaki Bwana. Fika Bwana Baba, leta mkono wako Mungu ratiba hii. Wewe Mungu pate kuiatamia. Uwe yote katika yote. Tangu sasa hata milele, katika jina la Yesu tuomba tukuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Basi naomba nichukue nafasi hii kueleza machache juu ya umuhimu wa mkusanyiko huu tuliofanya jioni ya leo. Nadhani miaka mingine hatujawahi kufanya, lakini nadhani huu ni wazo mzuri ambao
Kuenzi waasisi wa taasisi yetu ya Anazak, na sisi kwa kutumia ufahamu wetu kama wafanyakazi au kama wadau au kama wanajumuiya wa Anazak, hatuhitaji kuambiwa juu ya ukuu wa hawa waasisi wa taasisi yetu. Hatuhitaji kuambiwa.
Ndio sababu kama tuna macho na masikio tunaona yale ambao waliyafanya kwa wakati wao, Mungu aliwajalia kuishi hapa duniani. Na mimi katika tafakari yangu nilikuwa nawaza kwamba isingekuwa wao, huenda mimi nisingekuwepo hapa leo, hata wenzangu pia nadhani mashahidi vile vile. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuenzi ndoto za hawa waasisi wetu wa Anazak, Mr. Peniel and Mama Mr. Peniel Kaaya na Mama Martha Kaaya, ambao wao kwa mawazo yao ndio wamefanikisha kukitengeneza hiki ambacho tunakiona leo na tunakiita taasisi ya Anazak. Wamefanya hili ambalo tunaliona leo, na taasisi inazidi kuwa kubwa na huenda wanazidi kutubariki. Ndio maana pamoja na kutokuwepo kwao, lakini tunaamini rohoni bado tuko nao na wanaendelea kutubariki mpaka leo, kwa sababu nadhani wote mnashuhudia kwamba pamoja na kwamba waliondoka, lakini sisi kama taasisi na ndugu wengine ambao majirani zetu, kwamba impact iliyonayo Anazak katika wananchi wanaoishi karibu na hapa, katika wanajumuiya wa wilaya ya Ubungo, mkoa, hata taifa vile vile, inaonekana wazi kwa kile kinachozalishwa hapa. Mimi nilikuwa na tafakari kwamba mtu anaweza kaanzisha kiwanda, mtu mwingine anaweza kaanzisha shamba, mtu mwingine anaweza kaanzisha chochote kile kama kitu cha uchumi, lakini kuanzisha taasisi ya elimu kama hii, yani legacy yake inaishi kwa miaka mingi sana, na wao wazidi kutuombea tuweze kuishi maisha yale ambayo sisi nasi tutatamani mwisho wa siku tuweze kufika huko mbinguni. Lakini kingine ni kuenzi haya ambayo waliyaacha kuyafanya, kwenda kwa kiasi kikubwa wakamaliza yote, au walitamani wamalize zaidi, lakini hawakupata hiyo nafasi. Basi sisi tuna majukumu yetu mbalimbali ambayo kama tukiyatekeleza sawa sawa, mimi naamini kule kuwaenzi hawa wazee wetu tutakuwa tumekufanikisha. Lakini tukifanya tu kawaida kawaida, manake sasa tutakuwa tunaenda kinyume na maono ya hawa wazee wetu, na kwenda uhai wa taasisi tukawa tunauhatarisha.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaykum. Naanza kwa kumwelezea baba, siku nilipoenda kuomba kazi hapa, mkurugenzi wangu Messi akanipigia simu, "Dada, uko wapi?" Nikamwambia niko nyumbani. Nafasi imepatikana, unaweza kuja leo? Nikamwambia naweza kuja, ilikuwa siku ya Jumamosi. Nikaja nikapata kazi. Baba alikuwa anatusihi sana kufanya kazi kwa bidii ili tupate mafanikio. Alikuwa anatusihi sana, mkipata hela msiichezee, wekeni ili muwe na mafanikio mazuri kwa familia zenu. Na kumwelezea mama, mama alikuwa sana, ukienda kuomba kitu chochote anakwambia mimi siwezi kukupa hela, lakini nakusaidia kimawazo. Fanya kazi, utunze familia, fanya kazi kwa bidii, uwe mvumilivu katika kazi, mpendane, mshirikiane, popote mlipokoseana, uwe wazi kuelezana, uwe mshauri wa wenzako.
Hiyo kila point hapo utaikuta imetoka kwenye kinywa cha mmoja wetu. Wa kwanza ameongea kuhusu mama kwamba alikuwa na upendo usipopimika. Wafanyakazi wenzangu mtakuwa mashahidi wengi sana, ulipokuwa unakutana na mama muda wote anakuita mpendwa, na upendo wake sio kwamba ulikuwa tu wa kuongea, lakini na vitendo pia. Mmoja wetu ameelezea mama kama mtu ambaye alikuwa mshauri mzuri, hasa pale tulipokuwa tuna uhitaji, alikuwa anatusikiliza. Mimi nakikumbuka kwamba huyu mama alikuwa mwanahesabu. Inaweza kuwa amekuuliza kitu wakati wewe bado unahesabu vidole, kashakupa jibu wakati kitu ambacho unauliza, na kitu ambacho ukienda kuongea naye cha kwanza na mwanangu, unasemaje mpendwa, na wewe unakuwa na moyo wa kuelezea jambo lako. Kwa hiyo hiki kinatufundisha kwamba na sisi tujifunze kuwa na moyo. Huwezi jua kwenye upendo ambao unamgusa, kuna mtu ambao unamgusa kwa namna moja au nyingine.
Ni watu ambao kiukweli walijitoa sana kwa ajili ya watu wengine, watu ambao walikuwa na upendo wa dhati sana kwa ajili ya watu wengine. Tunapoendelea kuyakumbuka haya na kuyasikia haya, hebu yaendelee kuumbika ndani ya mioyo yetu, yaendelee kutengenezeka ndani ya mioyo yetu, ikawe pia ni ushuhuda kwako haya yanayozungumzwa jioni ya leo. Wakati pia nilete kwako dada yetu Angel Micha, ninaamini analo la kusema jioni ya leo kwa habari ya wapendwa wetu baba na mama Kaaya. Nimesema wapo ambao walipata nafasi na neema ya kufanya kazi pamoja na watu wawili, wakurugenzi, baba pamoja na mama.
Leo ni siku ambayo familia ya Anazak tunaikumbuka kwa kuombea waasisi wetu baba na mama Peniel Kaaya ambao wametangulia mbele za haki wakiwa wameacha alama kwetu sote na taifa kwa ujumla. Kama tulivyo na kumbukumbu, waasisi wetu walipigania kuwekeza katika kusaidia watoto wa Tanzania kupata elimu bora, kwani shule ya Anazak ni miongoni mwa shule bora Tanzania. Walikuwa ni walezi ambao walijali wafanyakazi, wanafunzi na wazazi kwa ujumla. Wapendwa wakurugenzi na wageni waalikwa na wafanyakazi wote wa Anazak, hata sisi jumuiya ya Anazak kwa majonzi tunawaenzi kwa kuwa walitulea na kutuachia vipawa na ujuzi ambavyo mpaka sasa vimefanya shule isimame na kuendelea kuwa shule bora. Kumbukumbu ya waasisi wetu baba na mama Peniel Kaaya hazitafutika kamwe, maana wameacha alama kwa taifa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa nguvu ya kutembea katika maono yao ili tuendelee kuwa na elimu bora na Anazak iendelee kuwa shule bora. Na pia tunamwomba Mungu atuwezeshe kuwa na moyo mkuu kuendelea kuiga na kufanya vile vitu ambavyo wao walifanya katika maisha yao. Kwa upande wa mama, alikuwa ni mama wa familia yake, lakini pia alikuwa ni mama wa familia ya Anazak. Wewe na shida, tulimkimbilia mama, aliweza kutusikiliza na kutusaidia hata kwa mawazo. Tunamwomba Mungu aendelee kuwa pamoja na sisi hata tukitoka Anazak kule tunapoenda, bado tutakuwa na kitu cha kuwakumbuka hawa watu. Ninamaliza kwa kusema asante kwa wote kwa kunisikiliza.
Bado nisisitize ya kwamba katika haya ambayo unakwenda kuyasikiliza jioni ya leo ni machache kati ya mengi ambayo wapendwa wetu waliyafanya.
Kwetu kama wafanyakazi, lakini pia kwa watoto wanaosoma hapa, zaidi ya yote kwa taifa la Tanzania. Ni watu muhimu, walikuwa watu muhimu, na kwa umuhimu huo wameacha alama kubwa katika nchi yetu na kwetu pia. Mabadiliko yanayotokea katika taasisi nimepata neema ya kuyashuhudia pia, hivyo nina ushuhuda wa kuweza kusimama na kuwaelezea wapendwa wetu baba pamoja na mama. Nianze kwa kusema kwamba watu hawa Mr. and Mrs. Kaaya, kama mwenzangu alivyosema, walikuwa kweli ni watu wenye upendo, upendo wa hali ya juu, upendo wa kuwapenda wafanyakazi wao. Ni watu ambao walitamani sana kuona wafanyakazi wao hawabaki vile walivyo, wanapiga hatua kimaendeleo. Ndio maana walikuwa na nafasi, kama alivyosema mwenzangu, ya kutoa mikopo hata isiyo na riba kwa wafanyakazi wao. Huu ni upendo wa hali ya juu.
Wote, mameneja wa shule na ndugu wafanyakazi wenzangu, napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi of course nitawaelezea wawili kwa jinsi mimi nilivyowafahamu na jinsi ambavyo nilihusiana nao na jinsi ambavyo kwa namna moja au namna nyingine ambao walikuwa marafiki bora kwangu, ambaye naamini kwa kupitia kwangu pia stori hiyo ni kwa watu wote. Walikuwa ni watu wema sana, ambayo naamini combination yao ilikuwa ni ya ajabu kabisa. Yaani ukikutana naye tatizo lako linaweza likaisha pale pale, lakini kwa mzee anaweza akakusaidia, lakini kwa njia ya kukushauri na baadaye anatatua tatizo lako. Kwa ilikuwa ni watu wawili wenye busara, lakini wote walikuwa na mbinu ambazo ilikuwa saidifu sana kwa wafanyakazi na waamini katika jamii nzima. Of course nimesema nitaelezea kwa upande wa story ambayo nyingi nafikiri zina integrate. Kwa mfano kuna wakati fulani kama walivyosema, walikuwa ni watu wa kutatua sana matatizo ya watu, na of course ilikuwa kama guilt, ilikuwa na guiltiness fulani moyoni. Ni kwa nini nashukuru nimerudi na ni jambo ambalo nalifurahia sana.
Ni siku ya furaha kwa sababu tuna furahi kwa sababu wazazi wetu hawa, wakurugenzi wetu ambao wametangulia mbele ya haki wameacha alama ambayo kila mmoja wetu anajisikia furaha kufanya kazi mahali hapa. Wengi wamesema mambo mengi, lakini na mimi pia niweze kuwashirikisha machache kuhusiana ninavyowafahamu wakurugenzi wetu hawa. Unyenyekevu wa ajabu sana, walikuwa na unyenyekevu ambao sio wa kawaida. Unaweza ukaona kwamba kwa mfano nafasi kama ya wakurugenzi wetu hawa, sehemu nyingi ambapo watu wengi tumefanya kazi, ukitaka kwa mfano kwenda ofisini lazima uandike, ufanye appointment ili uweze kukutana na mkurugenzi. Lakini hao walivyokuwa na upendo, muda wote tatizo ulionalo wanakusikiliza bila kuwa na swala la kufanya appointment, ambayo ni mfano shule bora. Na walipokuwa na upendo wakaita jina La shule Anazak. Wengine inawezekana maana ya Anazak ni kwa sababu ya upendo. Baba wa mzee Peniel alikuwa anaitwa Zakaria, lakini mama wa mzee wa mama Martha alikuwa anaitwa Ana. Kwa hiyo wakasema tunachukua Ana kwa maana ya kumwenzi mama, alafu Zakaria kwa maana ya baba. Kwa hiyo wakaunganisha wakapata Anazak. Sasa unaweza ukaona hawa watu walivyokuwa na maono, kwanza kupenda, kwa sababu wanasema charity begins at home, wanaanza kuwajali wazazi wao. Sisi tunapaswa pia kujifunza hapa, kuna jambo la kujifunza hapa, lazima tuwaenzi wazazi wetu, maana ndio wametuleta duniani, ndio wametuleta duniani, lakini sio kutuleta tu duniani, pia kutuelimisha. Kwa hiyo kuna jambo hapa la kujifunza. Wengi tunaweza kupata nafasi mbalimbali, lakini inawezekana mara chache tunapata nafasi ya kuona wazazi wetu na kuwajulia hali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajifunza, kuna jambo hapa la kujifunza, kuwaenzi wale ambao wametuleta duniani, kwa sababu bila wao tusingeweza kufika. Na wakawa wanaishi hivyo, wakaishi hayo maisha. Mzee alikuwa ananiambia, unajua, nikwambie mimi sihangaiki kwa ajili ya tumbo langu na mama, ni kwa ajili ya vijana wangu. Na mara nyingi nawaeleza ni kwa ajili ya vijana wangu, amewasomesha vizuri. Naona shule yetu haya ndio matamanio ambayo walikuwa nayo, kwamba jambo lifanyike to the maximum, ule uzuri wa mwisho. Kwa hiyo kama sisi kama wafanyakazi tuna ni seko, tunatakiwa wajibu wetu tufanye to the maximum, kuhakikisha kama ni kumfundisha mtoto tunamfundisha mpaka ile level yake ya juu ya uelewa. Tusifanye jambo tu kwa sababu kama watu ni hapana, tufanye to the maximum, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunawaenzi hawa wazee wetu, wakurugenzi wetu ambao wameanzisha hii taasisi ya Anazak. Na kama nilivyosema, meneja wa shule, mimi nipendekeze tu kwamba hili jambo ni zuri sana, kwa sababu kila mwaka tunakuwa na intake mbalimbali, kuna wanafunzi wapya wanaingia, kuna wafanyakazi wapya wanaingia. Ni vizuri hili tukaliweka kwenye ratiba, kwenye kalenda ya shule.
Alafu hatukujua kwamba tutakuja kukutana tena na kuwa majirani. Kwa hiyo tulipokuwa majirani tulishibana, lakini watu hawakujua, na sidhani kama kuna watu wanaojua kwamba tulikuwa jeshini pamoja. Na mnapokuwa jeshini mnakaa mnafanya mambo mengi. Wao walikuwa ni wa ngazi ya juu kidogo na sisi tulikuwa wa chini, tukilinganisha vipato, lakini hata siku moja hakuonyesha ni mkubwa. Alikuwa rafiki mkubwa sana wa familia, kwa sababu tulikuwa kwenye jumuiya moja. Alikuwa ni rafiki wa kila mtu katika jumuiya, na sio jumuiya tu, jirani ule, hakuna shida ambayo ingempata jirani na yeye asionekane au asishiriki. Shida ya aina yote ile, kama ni maradhi, kama ni katika shida na raha, tuseme labda ni ubatizo, ni ubarikio, ni maradhi au uhitaji wowote ule ambao mtu anakuwa nao kama majirani na kama jumuiya, alafu aache kushiriki. Asipokuona anakutafuta, anasema, bwana, sijakuona siku mbili tatu hizi wiki, uko wapi? Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa karibu sana sana. Yote iliyokuwa mbele yao ilikuwa ni kitu cha kumwezesha yeye aende mbele zaidi, sio kurudi nyuma. Kwa mfano, kama kuna mtu anayesema amekuchukia, yeye anafanya ule upendo wa zaidi na zaidi ili wasonge mbele wote kwa pamoja. Mimi nafikiri ni kitu kubwa walichokuwa na waenzi nacho kudumisha ule upendo waliokuwa nao.
Wa hali ya juu, lakini walikuwa wanamtanguliza Mungu, walikuwa wanamwogopa Mungu. Binadamu tunakuwa na madhaifu, na nafikiri mnaweza mkajua madhaifu moja, mbili, tatu. Hakuna mtu ambaye hana madhaifu, lakini tukiweka kwenye mizani, walikuwa na upendo na mambo mazuri makubwa, na sisi tuchukue hayo yaliyokuwa makubwa la upendo na liwe mtaji kwenu, la bidii, la kumcha Mungu, la kuwasaidia watoto hawa ambao mnawafundisha wasonge mbele, wawache majina na nyinyi baadaye mwatizame mfurahi katika uzee wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Mpendwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi yetu hii ya Anazak, wapendwa wakurugenzi wote mliopo, meneja wa taasisi na shule yetu, mwalimu mkuu wa shule na waandamizi walimu wote, viongozi wetu mbalimbali, walimu wote na wafanyakazi, na sisi sote ambao tumealikwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasoma neno, niseme ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu ametupa ya kutulia, kutafakari ukuu wa Mungu ambao autenda Mungu mwenyewe kupitia waasisi wetu, wazazi wetu, Baba na Mama Kaaya. Nayo heshima na shukrani nyingi kwa Mungu, mimi nami kujumuisha katika tafakari hii ya leo, naipokea kwa heshima na shukrani nyingi, na kwa niaba ya kanisa nasema asanteni sana, na Bwana Mungu awabariki sana. Kabla sijasoma neno fupi ambayo tafakari leo hii, nikiri wazi kwamba nimebarikiwa mno na shuhuda ambazo zimetolewa mahali hapa, na wakati natoa hizo shuhuda nikajikuta nasema kwamba moyoni mwangu Mungu hakukosea Mzee Kaaya Peniel kumuoa Martha kuwa mke wake, hakukosea. Kama kuna watu ambao walikosea kwa sababu ya mawazo yao na akili zao na labda pia na macho yao kutamani mume huyu au mume wake au mke huyu kwa mke wake, kwa mzee wetu Peniel hakukosea, alikuwa sahihi. Kwa nini? Kwa sababu shuhuda ambazo zimetamkwa mbele yetu kwa wale waliomfahamu baba zimefanana sana zile ambazo ni shuhuda kwa wale waliomfahamu mama. Maana yake wote walikuwa na nia moja, mawazo moja pamoja na jitihada moja. Na Mungu kwa sababu aliwapa kukaa pamoja wale ambao Mungu ndio aliwaumba, maono yao yalikuwa pamoja, na mwisho wa siku leo tuko mahali palipo salama na furaha na penye amani. Kila mke alikuwa kubahatisha, bali Mungu alisema naye akaonyesha mtu ambaye Mungu alikuwa amemwandalia kuwa mke wake, na hatimaye wamepatia baraka. Lakini pia niseme hivi ya kwamba tumeongelea sana maeneo mengi mbalimbali kama shuhuda, lakini nakumbuka kwenye msiba wa mama, kwenye ibada ya msiba iliyofanyika pale kanisani, tulipokea shuhuda nyingi kutoka hata kwenye jamii iliyowazunguka, namna ambavyo jamii kubwa ilipata shoko, ilipata pigo kwamba sasa hata mama naye kaondoka, Mungu wangu, tutafanyaje hapa? Kwa hiyo kulikuwa na shuhuda za mtu mmoja mmoja binafsi, namna ambavyo wazazi hao waliwagusa watu mmoja mmoja. Kulikuwa na shuhuda za jamii mbalimbali ambazo zilitolewa kule kanisani katika maeneo mapana mno, mpaka tukashangaa sana. Lakini bahati mbaya binafsi sikutana na baba, lakini mwenzangu aliyetangulia alifanya kazi na baba. Mimi kwa sehemu
Kazi na mama pia. Nakumbuka mara kadhaa nimekuja hapa kuongea naye, kupata ushauri na maono yake juu ya kazi ya Mungu kwa kanisa. Namna mama ambavyo alishiriki nami, namna ambavyo mama alikuwa kwenye kanisa, alama ambazo baba aliziweka na mama akaziweka, unakuta ni moyo mmoja. Mzigo ambao nimepata shuhuda baba alikuwa nao kwa ajili ya kazi ya Mungu, acha jamii aliyoishi nayo na kila mmoja anafahamu, lakini kwa upande wa kanisa, mzigo ambao baba alikuwa nao kwamba kwanza walikuwa ni miongoni mwa waanzilishi wa uwepo wa kanisa pale kijiji kanisa la Kiingereza, ni miongoni ambao walisimama kidete kuhakikisha kwamba kila programu ya ujenzi wa aina zote, nyumba ya watumishi, kanisa la kwanza na la sasa, alama zao zipo zinanena, alama ya baba ilikuwepo, lakini nilipoingia mimi pia nikaona baba mama naye vile vile niliona sasa baba na mama naye alitenda yale. Ndio maana nasema kwamba hawa watu Mungu aliwaweka pamoja hata kabla misingi ya dunia kuumbwa, kwamba wawe kitu kimoja, na ndio maana wamebeba roho moja, mzigo mmoja, nia njema kwa pamoja. Shuhuda zote tunazosikia ambazo ziko kwa baba ndizo ambazo pia ziko mama, na mwisho wa siku sisi wa leo tunapata baraka nyingi kwa Mungu kupitia kazi walioifanya ndani na nje ya kanisa hili. Wakurugenzi wote, lakini pia wafanyakazi wengine wote kwa nafasi zao, tunaona ile nidhamu, juhudi, moyo, mzigo, bidii iko kama vile ilivyo kwa wazazi. Kwa hiyo mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya malezi ya wazazi hao, lakini pia kushukuru uongozi mzima wa sasa ambao ulipokea ukaenzi kwa vitendo, si kwa maneno tu, kwa vitendo. Leo tunashuhudia hizi baraka ziko mpaka siku ya leo. Mungu abariki sana uongozi mzima wa taasisi hii, kila mmoja na nafasi yake, kuanzia kiongozi kutoka juu mpaka wafanyakazi wote, wanataka baraka za Mungu sana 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 katika jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana jioni ya leo nikatoa maneno machache sana kutoka Zaburi ya 133. Zaburi ya 133 inasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndipo Bwana alipoamuru baraka na uzima hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimechagua neno kutoka Yoshua tangu nilipopata wito huu na kukaa tafakari, nikachagua neno kutoka Yoshua mlango wa kwanza, lakini kila nikikaa pale na kupiga shuhuda ndani yangu, ghafla Mungu ananipa Zaburi. Mungu ananipa Zaburi. Na amenipa Zaburi sababu ya utangulizi niliyozungumza hapo mwanzo kwamba haya yote yaliyofanyika kwa wazazi wetu na leo pia ni kwa sababu ya jambo moja: umoja. Umoja. Anasema tazama jinsi ilivyopendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kuna mambo mawili hapa: pamoja, umoja. Ila kwanza, pamoja halishabihiani sana na halifanana sana na la umoja. Kwa nini? Tunaweza kukaa pamoja hapa, lakini kila mmoja ana mawazo yake, kila mmoja ana mawazo yake kwa kutabiri. Tunaweza tukakinzana hapa, huyu anatamani twende hivi na huyu anatamani twende hivi, yule hivi, kwa sababu ya ule umoja wingi tulionao, kila mmoja ana mawazo tofauti mwingine. Lakini pamoja na tofauti zetu, lile ambalo Mungu alikuwa nasi, alafu ndio ikawa kauli ya wengi, hilo ndio sasa lichukue hali ya kuwa pamoja. Taasisi hii na wafanyakazi wote kwa nafasi zao kwenye hii taasisi wameweka alama ya umoja, wameweka alama ya upendo, alama ya mashirikiano. Mungu umetuachia wazazi wetu hawa. Asante kwa umoja uliopo katika hili kusanyiko. Asante kwa ya kundi hili Bwana ambalo Mungu umeweka kuwa liwe pamoja mahali hapa kwa kipindi hiki sasa, na kusihi roho ya umoja, roho ya mashirikiano, Roho ya upendo na mzigo kutumikia kupitia taasisi hii, kila mmoja na nafasi yake ikaendelea kwa Roho Mtakatifu na kusema tunda uliyokusudia ya kuelimisha jamii kubwa ya watoto wetu waliopita, walio sasa na watakaokuja, ili katika hawa wote wawe baraka ndani ya taifa, wawe baraka ndani ya jamii, wawe baraka ndani ya kanisa na kila mahali ambapo Mungu atakuwa watoto wetu hawa wakapata baraka. Isipungukie, bali ikae ndani yao ikiwatetea, ikiwapigania na kuwaondosha katika machungu na magumu ya haya maisha. Baba, wape na furaha siku zote na amani Jehova. Sasa Mungu Mtakatifu, fungue mlango baraka kila eneo ambalo linahitajika kwa baraka ndani ya shule, baraka ndani ya taasisi. Mungu nakusihi hiyo neema inafunguliwe kwao, kama serikalini au taasisi nyingine zozote zile ambazo zinahitaji kusapoti namna moja na nyingine ndani ya hii taasisi ili kwa bora zaidi. Ee Mungu.
Salama njia yangu ni mrefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, salama nategemea.
Biblia imenena, Adamu kusikiliza, sahafu haujakanga, amri kutekeleza. Ameagiza Rabana, habari kuisambaa. Baba na mama Kaaya mlitupenda, Rabana amewatunza. Neema kwenu mmeshika, mosi mlitupenda, kwenu tuliburudika na furaha ikapanda. Upendo ulibubujika, amani ikawa chanda. Baba na mama mlitupenda, Rabana akawatunza.
Yesu wangu mpenzi, nakutamani we, uje moyoni mwangu, unitie nguvu za kukupenda. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, Ewe Yesu Mwokozi wangu, shida mwangu nami daima kwako. Nipe moyo wako, shida mwangu nami daima kwako.
Wa taasisi ya Anazak. Kwa kweli ni mengi yamesemwa, inawezekana tungesema sisi kama familia au kama watoto labda tusingeweza kuamini, lakini nashukuru watu wametoa shuhuda hapa na mengi yamesemwa. Kwa hiyo nisingependa sana kuelezea jinsi waasisi wetu watangulizi wa taasisi ya Anazak walivyokuwa kwa sababu ya muda, lakini sisi kama familia ya Anazak, kama familia ya Kaaya, tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kuwa katikati yao kwa miaka yote hii ambayo Mungu aliwapa hapa duniani na kutupa neema pia ya kuwa pamoja nao. Ni mengi tumejifunza kama wanafamilia ya Anazak, kama watoto.
Na kama ilivyo mtoto wa nyoka huwa ni nyoka, na sisi tunaamini kati ya sisi watatu haiwezekani hata mmoja akakosa chembechembe ya vile mlivyovisema hapa. Inawezekana mimi ninazo, Ima anazo, au Anaeli anazo. Haiwezekani kupata Martha katikati yetu mmoja, lakini naamini chembechembe za mama Martha zitapatikana kwa Ima, zitapatikana kwangu, zitapatikana kwa Anaeli. Chembechembe za mzee wetu Peniel zitapatikana kwangu, zitapatikana kwa Ima, kwa Anaeli. Kwa hiyo niwatie moyo kama baba mchungaji alivyotupa neno hapa kutoka Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Ukisoma ule mstari wa tatu utaona matokeo ya ndugu kukaa pamoja kwa umoja na umoja. Nimesahau simu yangu na mimi limenibariki usiku wa leo na napenda kuitumia kama ipasavyo. Matokeo ya ndugu kukaa kwa umoja, kwanza pamoja na kwa umoja. Hapa Mungu anatueleza jinsi gani baraka zinapatikana watu wakikaa kwa umoja na umoja. Inawezekana kuna vitu mnavitafuta ila kwa mama huyu, mbona mama nilikuwa naendaga ananiambia hivi, nikienda kwa Mese inakuwa hivi. Mimi naamini wote tuko hapa kwa umoja na pamoja na kwa umoja. Pale ambapo unaona kitu ambacho hakiko sawa, sidhani kama kuna mtu ambaye labda anaogopeka hapa hawezi kuambiwa shida zake, yaani kwamba unampata mtu unakosa shida. Hebu tukae kwa pamoja na kwa umoja, tushikamane, tusaidiane pale tunapoona kuna uwezo wa kusaidiana, na pia tusibaki kusema tu mbona kunung'unika kwamba mama hayupo tena hivi na hivi. Nashukuru Mungu hiki kitu hakipo, lakini kuna maneno ambayo yalitamkwa hapa kidogo yananipa wasiwasi. Inawezekana kuna ambao bado wananung'unika. Mese kwanza ilivyo sasa ilikuwa ni pori, lakini ilikuwa na sisi hapa tulipoachiwa tunataka pia tukue zaidi, lakini hatuwezi kukua bila juhudi zenu nyie. Hatuwezi kukua bila kukaa kwa umoja, kwa pamoja na kwa umoja. Na wale watu wanaokaa kwa pamoja na kwa umoja ni kwamba wanasikilizana, ni kwamba wanashibana, ni kwamba wanasaidiana. Basi na sisi naomba tuendelee kushikana, kusaidiana, ili kama ilivyoahidiwa na Mungu kwamba atashusha baraka zake. Naamini baraka tunazoziona ni kwa kukaa kwa umoja, kwa pamoja na kwa umoja, kwa sababu watu hawezekani watu ambao wanagombana wakakaa kwa umoja. Watu wote wanaoelewana, wanaoshibana, wanaoweza kusaidiana, wanaokaa kwa pamoja ni lazima wawe na umoja. Kwa hiyo namshukuru sana Baba Mchungaji kwa hili neno, na naamini Anazak tuko pamoja na kwa umoja kama ilivyokuwa Zaburi ya 133 inavyotueleza. Kitu ambacho Mungu anashindwa. Tulianza ibada zetu vizuri, tulikuwa tunajumuika pamoja kila mwisho wa mwezi kumshukuru Mungu. Inawezekana unaona vitu vinaenda katika maisha, lakini unaona hauna sababu ya kurudi mbele za Mungu kumshukuru. Na mstari wa Mungu na neno la Mungu linasema kwamba wawapo mmoja au wawili, Mungu yuko katikati yao. Basi niwatie moyo wana Anazak wenzangu, wanajumuiya, tuzidi kuendeleza huu umoja na kwa pamoja, na umoja huu tutauendeleza ila pale ambapo hata tutashirikiana kumshukuru Mungu. Mungu anapenda kusifiwa, anapenda kushukuriwa. Kwa hiyo niwatie moyo kwa hili, tushirikiane pamoja na kwa umoja. Lakini zaidi ya yote haya ni washukuru wanajumuiya wa Bethania kwa kuungana nasi katika siku ya leo ya kuwaenzi waasisi wetu. Mungu awabariki sana. Naamini mlikuwa mna shughuli nyingi za kufanya, lakini kwa upendo wenu kwetu mmeweza kushiriki pamoja nasi, kujumuika pamoja nasi. Mungu asiwapungukie. Lakini pia nimshukuru Baba Najua una majukumu mengi sana ya kiroho na mengineyo, lakini umeona ni vyema kuitikia wito wetu, kushirikiana pamoja nasi. Nasi tunakushukuru sana. Mungu akubariki, Mungu azidi kukupigania hapo unapotoka kufika nyumbani, Mungu akulinde na katika kazi yako Mungu akuongoze. Wana Anazak, tushirikiane kwa pamoja na kwa umoja,